Yesu akawaambia, amini, amini, amini nawaambia. Alikuwa anawaambia nini? Amini mtapona, amini mtatajirika, amini mtainuliwa, amini mtaenda level ingine. We unataka mke, amini. We unataka mzee, amini. We unataka mtoto, umemtafuta kwa muda mrefu, neno linasema amini. Ni nani huyo atakayeamini Mungu mkubwa siku ya leo? Ni nani huyo atakayeamini mambo ya ajabu siku ya leo? Yaani unafaa kuchukua hatua ya imani, ujue ya kwamba by believing God it is only place that we can be saved. Najua unachekelewa na watu, najua unachekelewa na marafiki sababu mambo yako haijakuwa ikiendelea vizuri, lakini mpendwa, nataka kukukumbusha, lack of believing in God brings condemnation in believers life. Yaani tukikosa kumwamini Mungu katika maisha yetu inaletaka condemnation, inaletaka katika maishani mwetu tunaanza kuwa na hukumu. Sijui ni hukumu gani ambayo iko ndani yako, labda ni sababu unamwamini Mungu kidogo. Leo ninakwambia, ukitaka miujiza, ukitaka ishara, ukitaka kuinuliwa, ukitaka mambo makubwa yatendeke, amini Mungu 100%. Wacheni tuache kuamini Mungu kidogo, tumwamini kabisa. Hivyo ndivyo itatendeka. Kumbukeni mama yule ambaye aliyekuwa anatokwa na damu, maandiko inasema aliamini Kristo, akaenda akaguza nguo vazi lake, alipoliguza damu ikasimama na akafanywa mzima tena. Ni hiyo ambayo ninawaambia, amini, amini, amini na kuambia, aliamini ya kwamba nikienda pale nitaweza kupona. Aliamini ya kwamba akiuza hiyo nguo atapona. Tukifanya hivyo wapendwa, hapo ndipo tutaweza kubarikiwa katika maisha yetu. Tumeomba kwa muda mrefu, tumetafuta Mungu kwa muda mrefu, lakini kumwamini inakuwa iko na shida. Lazima tuamini Mungu kwa neno lake, lazima tuamini Mungu kwa matendo yake, lazima tuamini Mungu kwa hali zetu zote, na hapo ndipo tutaweza kupata solution. Ninawaombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba neema ya kumwamini Mungu itaweza kuingia katika maisha yenu. Ninapoenda kuwaombea, ninataka uamini siku ya leo. Sijui ni wapi kuna uma, sijui ni wapi kuna shida, lakini tunaweza pataja siku ya leo, na ikiwa hatutapataja, unaweza pataja na moyo wako, na mimi nashikanisha imani na wewe. Kuna kitu ambacho kitatendeka, kuna jambo ambalo litadhihirika katika maisha yako, and all of a sudden God will do something upon your life. Kuna kitu kipi ambacho kitatendeka katika maisha yako. Ninataka kukuombea msikilizaji wangu, na mimi naamini ya kwamba ili neno Yesu akawaambia amini, na mimi ninakuja tu kuomba ya kwamba si tuamini tu kwa hali yako na utabarikiwa. Wacha tuombe na utabarikiwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea msikilizaji wangu mahali popote alipo. Ninamwombea neema na kibali, ninamwombea uwezo wako, ninamwombea kuinuliwa. Neema na uwezo wako Jehova zikaweze kufanya kazi katika maisha yake. Ninamwombea kuugiwa na nguvu za kukuamini, imani ya kukuamini. Ni kweli hapo mwanzo labda aliamini mambo fulani, aliamini nguvu ambazo hazikukupendeza, aliamini miungu ingine ambayo haiwezi kumsaidia, lakini siku ya leo nimemleta kwako Jehova, wewe ukaweze kumsaidia. Nimemleta tena kwako, restore the believing in him again, katika jina la Yesu. Ukishamrejeshea kuamini, mtendee muujiza, mtendee ishara, muinue tena Bwana. Ninakuombea mahali ulipo, inuliwa sasa, barikiwa sasa, tendewa muujiza sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa umefinyika, kufinyika kumefika mwisho. Wewe ambaye ulikuwa umepigwa vita kali sana, vita hizo tunazitangazia, vita sio zako, vita ni za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. I declare a word of blessing, I declare favor, I declare the blessings of God in the name of Jesus Christ. Sasa anza kushinda. You are now a winner. You are now a winner. Start winning now in the name of Jesus Christ. Tunaomba na kuamini. Sema amen. Kuanzia leo kuamini kumeingia ndani yako, na ubarikiwe sana na uinuliwe. Majina yangu ni Pastor Martin, na hubiri na kanisa la Jesus Evangelical Glory Church, na niko pale Chokaka Good Road hapa Kenya. Wale ambao wako mbali, wale ambao wako karibu, ninawakaribisha katika kanisa letu na utabarikiwa sana. Unaweza kutufikia na Namba zetu za simu 0711 732 385, 0711 732 385, na pia kusapoti kipindi yetu na utabarikiwa sana. May God bless you so much. Tuko na till namba yetu ina 58 55 647. Narudia our till number 58 55 647. God bless you so much. Uinuliwe, amini Mungu kuanzia leo. Ukishaamini kuna kitu kipya kitatendeka katika maisha yako. Amen. God bless you.